Baada ya mchezo wa jana Simba kupoteza bao 1-0 dhidi ya Mbeya City, sasa kupitia kwa ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kuzungumzia mchezo huo ambao ni mchezo wa kwanza toka Julai 13 mwaka 2021 Simba ndipo aliweza kupoteza mchezo dhidi ya Yanga. Sasa baada ya mchezo huu kukamilika, aliweza kuzungumza na haya ni yale tu ambayo aliweza kuyaongea. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umejiunga na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram anasema hivi: tukio la timu kubwa kufungwa hutokea mara moja au mbili kwenye msimu, na tukio la timu ndogo kuifunga timu kubwa hutokea baada ya miaka 4 mpaka 5. Hili limekwisha, tuna ganga yajayo, hatujapoteza focus na wala hatujasahau malengo yetu. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Ahmed Ally, ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sport Club, ambaye aliweza kutangazwa kwenye usajili huu wa dirisha dogo. Aliweza kumsajili ama kumtangaza pia akichukua nafasi ya Ezekiel Kamwaga, au sio? Lakini kumbuka awali alikuwa Haji Manara. Namna hiyo bwana, hii ni Talent Online TV. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, kwa habari za michezo na burudani masaa 24, ni siku 7 za wiki. Sina la ziada, tukutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.